Watabghunaha iwaja, watabghunaha iwaja, na mnaitaka njia hiyo iwe kombo, yani iwe iliyopinda. Mwataka njia hiyo iwe ipinde, isiende vile inavyotakiwa. Mwataka kupindisha, yani sheria imekuja hivi, nyinyi mwapeleka hivi. Kwenye mirathi mwanamme apate moja, apate mbili, mwanamke moja, mwataka kupindisha hivi. Wote sawa. Kwa nini bwana? Wote si sawa hawa? Lakini hamkumbuki kule kwamba kuna kutoa mahari, anatoa mahari mume. Mkisema pia na mwanamke naye atoe, wote sawa. Mwanamke akaenda kushtaki, huyu atoi matumizi ya watoto, atoi chakula, na yeye pia atoe. Hamsemi hivyo. Sawa hawa. Basi kama huyu atoi pesa ya matumizi ya mtoto, haya wewe mwanamke mtoto wangapi na mwanamume mtoto wangapi? Unataka kwa siku kiasi gani? Kwa siku shilingi 5,000. Basi mwanamume toa 2500, wewe mwanamke 2500. Si ndio sawa? Mbona ashtakiwa huyu mwanamume peke yake atoi? Kwenye mirathi tu, hii kwa sababu ni sheria ya Allah. Wataka muipindishe. Ipinde, watabughunaha iwaja. Sio kwamba matetea haki, kwamba kuna haki za binadamu, kuna mwanadamu waonewa, kuna mwanadamu anaonewa kushinda mwanamume. Kama ndio hivyo. Si sawa hawa? Hatusemi kwamba kuna, mimi nazungumza kwa mujibu wa ile logic yao na maelezo yao. Wao wenyewe wanajua si sawa. Hata katika mambo yao ya kipuuzi, huko kwenye Olympic huko utaambiwa haya ni mashindano ya mbio za wanawake na haya ya wanaume. Mbona mweki pamoja? Si sawa. Huyu ana moyo mmoja na huyu moyo mmoja. Ana figo mbili na huyu figo mbili. Miguu miwili ndio ile ile, kila kitu viwili. Mbona sasa? Sasa mtu amekuja amegundua kwamba alikuwa mwanamume yule kaingia kwa wanawake, fine. Kwa nini? Hakuna usawa. Allah ashatenganisha, walaysa dhakaru kal untha. Mwanamume hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, tofauti, wanatofautiana. Kwa hiyo ukienda kimaumbile, kiakili na hata katika taratibu zao wao wanatofautisha mbali kabisa, bali hata katika vyoo tu, cha wanaume cha wanawake. Kwa nini? Si wote sawa tu? Waogopewa kitu gani hapa? Watu waingie tu, waingie huyu waingie huku basi. Tupisheni kina mama, tangulie mbele. Wana nini kwani? Tufanye sawa, kila kitu sawa, msiwadhulumu wanaume. Sasa Uislamu ulipoona kwamba si sawa, ndio ukamwajibishia hata unapotaka kwenda kuoa, kwamba waatu nisaa sadaqatihinna nihlatan, wapeni wanawake mahari zao. Kwani mwanamke hataki kuolewa? Niombeni dua jamani, sijapata mume. Kumbe wewe pia wataka. Kumbe pia wataka. Mimi najua anataka mwanamume tu ndio anataka kuoa, ndio anataka kuzaa. Nyinyi wenyewe hamna haja. Sasa kama wote wataka na kila mmoja anahitajia, kwa nini huyo atoe mali yake? Ndio pale Allah akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, kwa mambo mawili, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume watakuwa ni wasimamizi na ni viongozi wa wanawake kwa sababu ya vile walivyotoa mali zao na kwa sababu ya alivyofadhilisha Allah, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wanaume wakawa wamefadhilishwa kwa mambo mengi tu ambayo ndio nyinyi pia mwayabagua hapo, mwatenganisha. Bali humu katika nchi zetu ilikuwa katika ufaulu, maksi anazofaulu mtoto wa kike na mtoto wa kiume ni tofauti. Akipata mtoto wa kike huyu atakwenda huyu, wewe mtoto wa kiume ukipata hizo mpaka ufike kiwango fulani. Kwa nini? Mbona mwawaonea hao wanaume? Ni kwa sababu bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Lakini jambo jingine, wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya zile walizozitoa katika mali zao. Atatoa mahari, ushampa mahari, umempa hiki, umempa kile. Kianza maisha sasa, matumizi sasa, utaagizwa tu wewe, nilete hiki, nitaka hiki, nitaka hiki, nitaka hiki. Mbona utoi sasa? Tutatoa sote, sitwala sote, mimi nala na wewe wala. Toa na wewe.
Wewe watoa tu kupata mshahara, pengine mfanya kazi sehemu moja, mshahara wake mkubwa wako mdogo, utoe wewe mpaka uishi. Yeye anafanya mambo yake mengine, kwenda kutengeneza nywele, si kufanya hivi, kupaka piko, si kununua hiki, kununua kile, pesa zimeisha. Wewe ndio uhudumie nyumba, pakiwa na watoto utawalisha wewe, utawavisha wewe. Sasa kwa kuyazingatia haya, kwa sababu huyu ni mwenye majukumu, sheria ikasema basi katika mirathi, katika hicho kidogo kitakachopatikana cha mirathi, mwanamme apate mara mbili ya mwanamke. Sawa? Kwa sababu huyu mtoto wa kike dada yako mathalan, wewe ndo warithi naye, wewe upe mara mbili kwa sababu bado unatoa. Yeye ameolewa na mume wake, akiachwa wewe ndo umpe. Umeelewa? Yule dada sasa ameachwa, amerudi yuko nyumbani, wewe kaka utoe katika kile chako umpe dada yako mpaka atakapoolewa tena au afe, mpaka kufa kwake. Umwangalie wewe ndio masukuli, kama baba hayupo wewe masukuli. Sasa ndio maana huyu akazidishiwa, si kwa sababu ya upendeleo. Lakini kwa nini wao wataka sawa kwa sawa? Kwa sababu yabughunaha iwaja, wanataka sheria hii iende kombo, ipinde. Mkaitaka njia hiyo iwe kombo, yani njia iliyopinda, ndivyo wanachokitaka. Basi hakuna jambo jingine, si kwa maana kwamba wanampenda sana mwanamke, wamhurumia sana, si hivyo.